Ukiachana hiyo story, story nyingine ni kwamba yeye ni mtakatifu sana, umeona eh? Ukiachana na tattoos ambazo amezichora na nini, anasema kuna watu ambao hawana tattoos hata moja, lakini pia ndo wana ushetani mkubwa kuliko hata yeye mwenyewe Nay. So watu wanasahau kutofautisha, kuna Emmanuel alafu kuna Nay wa Mitego. So kwa upande wa bwana Emmanuel ni mstaarabu sana, ni mtakatifu, lakini kwa upande wa Nay wa Mitego sasa ndo huyo ambaye unaona yeye ni miayusho and thing like that. Anayezungumza kupitia E News ya EastAfricaTV, amepiga story na Sneijder. What's up?
Nay True Boy aka rais wa kitaa, alafu mawaziri ni wasanii wenzio. Kwa nini kila mtu anataka sana hadhi ya urais ukiachilia mbali na rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Wanaotaka watake, lakini mimi mtaa, unajua mimi ndio rais wa kitaa, so mimi siutaki kihivyo, lakini unaona kabisa ukiangalia show zangu, ukiangalia kile ninachokifanya, nastahili kuwa rais. Hata ukitaka kuleta competition, wewe una nini? Utaweza kushindana na mimi mtaani? Ngumu sana.
Nay mwanangu, mimi tupige story, so feel free, nachokuuliza chote wewe funguka. Nay ni mshikaji mkubwa sana wa Alikiba, ila watu hawajui hili. Ukiangalia attitude ya Nay nje na attitude ya Alikiba jinsi ilivyo, to prove wrong kuhusiana na hili, ushikaji wako na Alikiba uko vipi zaidi?
Kitu ambacho hawajui, mi Alikiba mshikaji wangu miaka mingi sana. Albamu ya kwanza ya Alikiba, Cinderella, mi ni moja kati ya wasanii wachache ambao tulishiriki kufanya launch. Nakumbuka ilikuwa airport, maeneo ya airport Gongo la Mboto kule, ndipo ambapo mimi na Alikiba tulianza kufahamiana. So ni mshikaji wangu, tuna chati, tunazungumza hivyo vitu ambavyo labda watu hawajui. Baada ya hapo tushakutana mara kadhaa sehemu tofauti tofauti. Niseme tu ni mshikaji wangu, huwa tunachati, tunazungumza sometimes hivyo.
Kwa nini sasa unahisi watu wanaujaji sana wanafikiwa Nay na Alikiba? Kwa nini?
Labda kwa sababu nishaikuwa hawajawahi kuona sisi tukiwa close kiasi hicho, umeelewa? Ndio maana labda watu wanajaji huo ushikaji, lakini hiyo wala sio tatizo. Kikubwa sisi tunajua kwa nini ni washikaji, kwa nini labda tunapiga story, tunazungumza, hatuna tatizo. Hiyo watu kuzungumza na kujaji ni kawaida yao, si ni mastaa. Yeah.
Nay ni mshikaji ambaye kama nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Unahisi hiyo ndio sababu hana washikaji wengi sana wasanii wenzie kutokana na attitude yake hiyo?
Mimi pia sina washikaji wasanii, ndio maana huwezi kuona na hang na fulani. Mimi ni moja kati ya wasanii ambao sina mshikaji. Mimi ukiniambia leo mtafute msanii yoyote ambaye atakwambia mimi mshikaji wangu, labda wawili au watatu ambaye tunaweza kupigia na simu tunazungumza story. Roma. Roma. Mwingine nani? No. Touch ni ndugu yangu. Yani acha ushikaji tu. Touch ni ndugu yangu kabisa. Nazungumzia washikaji ambao washikaji ile, oya uko wapi mwanangu, kumisi, tuanze tuna oya leo tutoke sehemu fulani. Yani namuona Roma. Yeah, Roma mshikaji wangu. Sijui. Mimi siwezi kuwa na ushikaji na mtu ambaye hatuendani. Yaani mimi na wewe itikadi zetu zikiwa tofauti, kwa nini tuwe washikaji? Tunazungumza nini? Umeelewa? Hatukuna kitu ambacho kitafanya sisi tuwe washikaji. Sana sana tu tutakutana, tutajilazimisha kuwa washikaji, tukiachana tutasnichiana, baadaye tutagombana. Sasa kwa nini mimi na wewe tugombana? Mimi na wewe hatuendani, hatuwezi kuwa washikaji.
Majina ya Emmanuel ni ya majina takatifu sana. Ni tofauti na jina la Emmanuel ambaye anatambulika kama Nay wa Mitego. Kwa nini Emmanuel wewe wa tofauti sana, tofauti na majina ya Emmanuel watakatifu?
Kitu ambacho labda wewe hujui na watu wengine hawajui, mimi ni mmoja kati ya watakatifu. Unajua kuna kitu kimoja watu hawajui. Kuna Emmanuel, kuna Nay wa Mitego. Kwa wewe unashindwa kuwatofautisha. Emmanuel ni mtakatifu. Umeelewa? Emmanuel ndio anaweza kumcontrol Nay wa Mitego. Hakuna mtu mwingine anaweza kumcontrol Nay wa Mitego. Kwa lazima ujue kwamba Emmanuel ni mtakatifu, ni smart kuliko Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anaamuaga vitu vyake sometimes, ndio wewe unaweza usimuelewe. Lakini Emmanuel ni kama jina lake lilivyo na yeye yupo hivyo. Sometimes apendezewi na vitu vya Nay wa Mitego, but Nay wa Mitego sometimes anakuwaga na maamuzi yake, lakini ndio mtu pekee anaweza kumcontrol Nay wa Mitego.
Sana utakatifu gani? Ana tattoo, haamini dini, haamini si kwenye imani fulani fulani fulani. Utakatifu wako uko wapi?
Kwani tattoo ni nini?
Tattoo ni dhambi kuliko dhambi unazozifanya zingine? Si kweli.
Kwenye masuala ya kitakatifu.
Utakatifu sio wewe kuchana nywele kuwa smart. Unaweza ukawa unachana nywele tap tap, umeweka oo lako fresh nini, lakini ukawa ni kuliko wengine. Umeelewa? Tattoo ni urembo kama urembo mwingine. Tattoo, usipochora tattoo haimaanishi kwamba wewe ndio utaenda mbinguni. Umeelewa? Kuna watu hawajachora tattoo lakini tunasikia wana makesi ya kuua, wanafanya nini. So tattoo ni urembo kama urembo mwingine. Yeah.
Ya mwisho mimi nakuchallenge, namtaja msanii mmoja, utataja sifa yake ambayo sisi hatuifahamu, wewe unaifahamu au mtu mwingine pia ungetamani pia aijue, sawa? Shamsa Ford.
Mwanamke smart ila anapenda sana kuolewa.
Young Killer Msodoki.
Msanii mzuri anajua nini anafanya ila hajui wapi anataka kwenda.
Mr. Titash.
T-Touch bonge la producer, bonge la producer. Naomba siseme kitu.
Roma Mkatoliki.
Roma Mkatoliki. Roma Mkatoliki mwana smart, mtu ambaye mnaweza mkaa mkapanga mipango, ila kitu ambacho hajui Roma snitch sana.
Nini?
Nini TZ, mwanamke smart, hana mambo mengi, kitu ambacho watu hawajui, anapenda sana umbea.
Alikiba.
Alikiba, mi namwita Mr. Don't Care, yani yeye anafanyaga vitu vyake tu. Hiyo ni sifa ambayo mimi naweza nikaizungumza kwamba ni msanii ambaye nyinyi mnaweza mkapiga kelele, tunataka wimbo, tunafanya nini, mkaandamana, mkafanya, yeye hana time. Atakuja kufanya kitu kwa wakati wake yeye na kikawa kitu.